Naam. Tupo hapa sasa kujumuika na vijana wenyewe, ndio hawa miongoni mwa wale vijana ambao nilikwambia siku zote unapoambiwa huwa unasahau, lakini unaposhiriki mwenyewe na kutazama basi unaelewa shughuli nzima. Hawa ndio watoto waliochaguliwa na wazazi wao wana furaha, watakuwa wanaiwakilisha Kenya kule nchini Portugal. Kaka unaitwa nani?
Steven Kaingu.
Steven, una miaka mingapi? Unatoka shule gani? Unaishi wapi?
Niko na miaka 13 na natoka Nairobi Kibera, nasoma shule inaitwa Olympic.
Uliamini wewe kama utapata nafasi ya kwenda ndani ya Portugal?
Niliamini.
Niambie safari hii ilianzaje na ukapata nafasi ya kuchaguliwa?
Tulikuwa magame Rongai. Sasa watu wa Dream Football wakakuja kuona game yangu ilikuwa poa. Sasa akaniambia tutaenda camp. Sasa tulipoenda camp nikajibidisha na wakanichagua, nikakuwa kwa watu 14 bora.
Uliamini ulipoambiwa unaenda camp wewe?
Niliamini.
Mbona unajiamini hivyo mzee? Kwani ulianza kucheza soka ukiwa ndani ya tumbo?
Hapana. Nilianza kucheza nikiwa class 3.
Class 3. Na sasa unapiga position ngapi ile?
Fullback 2.
Fullback 2. Role model wako ni nani wewe kimataifa ama hapa nchini Kenya?
Kimataifa ni Dani Alves.
Dani Alves. Na ni shabiki wa klabu gani?
Mimi Manchester United.
Manchester United. Jana ulitazama mechi ama ulilala?
Nilitazama.
Mtatosha kumaliza top 4?
Tamaliza.
Sawa sawa. Tupate na mwenzako 1 2. Naambiwa wanakuita Paul Pogba hapa. Wewe ndio maestro katikati engine hapa. Unaitwa nani bro?
Naitwa Atem JJ.
Takushikia tu hiyo. Unaitwa?
Atem JJ.
AKA
JJ.
Wolololololo JJ. Unapiga namba ngapi hapa katika kikosi hiki?
Striker namba 9
Striker namba 9. Wewe ni jamaa wa Lukaku ama ni jamaa wa Cristiano ama ni Messi huko?
wa Messi.
Messi. Kwa hivyo Barcelona damu.
Yeah. Yeah.
Haya, niambie ulianza lini kucheza soka? Walikupata wapi hawa jamaa? Ilikuwaje mpaka ukafika hapa?
Nilianza kucheza ball nikiwa class 3 na ninachezea Mathare United under 13.
Oh, Mathare United.
Yeah.
Unamjua Coach Heski?
Yeah. Kocha wangu.
Coach wako huyo. Unahisi vipi baada ya kujiunga na vijana hawa na mna nafasi ya kwenda kuwakilisha Kenya kule Portugal?
Nasikia vizuri na pia naweza ambia wasee wa mtaa bidishe, uko na confidence yako, ucheze ball, wache vitu zingine lakini cheza ball, jiamini.
Jiamini.
Yeah.
Na wewe binafsi unaona kwamba labda utapata nafasi ya kujiunga na vilabu barani Ulaya?
Naweza penda kujiunga na nini Barcelona.
Unaamini kwamba huu ndio mwanzo, labda ukienda kule utahakikisha umejituma mpaka wakutambue wakupatie nafasi?
Nitajituma venye nitaweza, lakini naweza furahisha makocha wangu.
Wazazi wako kule nyumbani walihisi vipi baada ya wewe kupata nafasi hii? La kwanza, alafu la pili, wanakuachilia uende viwanjani kufanya mazoezi bila kukuambia uzingatie zaidi katika masomo uache soka?
Wanaamini mimi ni mchezaji jua lini, nikiona watu wanacheza na nililia boli ya watu naendea nacheza na wanaamini sana. Nikisema naenda leo zoezi saa 9 wananipea ruhusa.
Wewe ni yule ambao unaletwa hapa uwanjani na Uber ama huwa unakuja na mathiria ama unajituma tu unakimbia?
Najituma tu kukimbia.
Sawa sawa. Nigongee tutakuja.